Ongelee ngoma yako mpya hii ambayo umeandika inaitwa Futi Sita. Wazo lilitoka wapi kwanza?
Futi Sita ni diss song. Na ni diss song kwa ndugu yangu kabisa, familia moja, ana Tamaduni Music, anaitwa Nicas John Machuche aka NIKI MBISHI, wengi mnamfahamu hivyo. Niki hapa kati, mimi mwaka jana mwezi wa 6 nilienda South Africa.
Sawa.
Mwezi wa 6 2019. So tukiwa South Africa kwenye event kubwa ambao wasanii wa South Africa karibia wote waliperform na wasanii wa Marekani walikuja kuperform. Msanii anaitwa Meek Mill na mwingine anaitwa Post Malone. So mimi kwenye ile event nilikutana na wasanii wa South wengi ambao nawapenda na wakubali. Mmoja wapo Cassper Nyovest. So mimi nikamwambia Cassper tupige picha ya pamoja baada ya story mbili tatu, nikaiposti ile picha mtandaoni. Shaelewa.
Sawa.
Nilipoposti mtandaoni kumbe imeleta negative effect kwa mwanangu. Kwa mwanangu yeye akaona da, wala kwanza kama mchongo kwa South Africa, Johannesburg nini, unajua zile. Alafu huo mixer mapicha na kina Cassper tunapostiana, mixer kwenye mashow ya kina Meek Mill. Labda hiyo ilimkata kwamba alitamani opportunity ingekuwa ya kwake. Kwa hiyo akaandika line kwamba inasema wewe unaenda South Africa badala ya kuomba collab kwa Cassper unaomba picha, si unaibisha taifa na vitu kama hivyo. Kama akanibonda hivi.
Eh, sawa.
Sijaelewa. Sasa mimi kwa sababu toka mwaka jana mwezi wa 6, alafu huo wimbo umekuja kutoka juzi kama wiki, ina maana 2020. Nikasema ina maana huyu kama alimaanisha kuandika wimbo wa mwaka jana na akautoa ukiwa hivyo hivyo mwaka huu, ama ameurekodi mwaka huu, hii alinuia kunichoresha, si ndio?
Kweli.
Sasa lakini kwa sababu najua attitude za Niki, nikawa kama napotezea kwamba Niki ni mtu wa kuataki watu sana. Mbaya zaidi kaja kwa mashabiki sasa. Oya, umechanwa huko, wewe kuomba collab, unaomba picha nini, umechanwa nini nini.
Eh,
Watu wakanishambulia sana sana sana. So mimi nikaona hapa cha msingi hii game ili inoge, inabidi mimi nijibu. Sababu nikaa kimya nitapozesha game, alafu pia pengine nitadisappoint hata mashabiki zangu. Kwa mimi nikaingia zangu chimbo, nikaandika futi sita, nikatoa na nikaita futi sita, alafu kwenye cover kama umeona kuna watu wanaenda kuzika hivyo wamebeba jeneza. Yani kwamba sasa mimi ndo naenda kumzika rapper wenu mazima.
ni
So nikatoa futi sita na response yake nadhani umeiona impact yake kubwa sana. Sana, nafikiri sasa hivi ndo story ambayo inazunguka nchi.
kweli.